Kwa hiyo wanataka kusema hapo naongea ujinga.
Sasa sio ujinga, sasa ni ujinga gani? Kwa sababu
Alafu nyie mkiendaga kule chuo, nyie mkiendaga huko mjini, sijui ndo Dar es Salaam huko, hamchelewagi kupata wanawake wengine.
sasa mimi ningepata mwanamke nilikuwa na sababu gani ya kuja huko?
Sasa mkirudigi huko mnarudi kutudanganya danganya upya.
Angalia hizi. Lecture anapiga simu. Ndio. Siku yetu tulifanya ile assignment ilimalizika. Sema bado ile kurepresent ndio bado ambapo ndio inatakiwa ile tukifungua chuo tuweze kuja kurepresent. Asikumbuki ilikuwa tarehe ngapi. Kuhusu akina Vivian mimi sielewi chochote, ila najua ukiangalia kwenye tarehe 10 hivi nadhani ndo kwenye 10 hapo nadhani utakutana na assignment zetu. Na sasa
Yaani mimi nilijua tu, yaani mimi nilijua. Yaani wanawake wa kule mjini wote majina yao ni ya Kiingereza. Ndio kama hivyo nasikia assignment. Yaani mimi nishazoea huku majina yetu nikipita pale unaita Shida, mara Bahati, mara sijui nani nani. Unasikia majina ya madada wa mjini. Wote ni ya Kizungu, yaani wote wa Kiingereza kama hivyo assignment nani nani. Wewe ni
nimekwambia sio leja, lecture.
mimi sitaki kujua, lakini wewe niongope. Mimi najuaga wakaka wa huku kijijini mkiendaga kule mjini, mkirudi mnarudigi na mambo kama hayo hapo. Kwa hiyo wewe niongope tu, hamna shida.
Pau.
Niongope.
Pau, nisikilize, mimi nakupenda tena sana na siwezi kukusaliti. Hebu achana na hizo mambo. Sasa point yangu ilikuwa ni nini? Kwamba nikiwa nimeenda mjini baada ya kurudi, kwa sababu mimi mwaka wa pili naanza kupokea bumu ujue. Kwa hiyo nikipokea bumu nitahakikisha na kutumia hata robo ya bumu ili uanze kuweka sawa na kuandaa mazingira ya kuja watu kuja.
Hey. Hey. Kwa hiyo unataka kunitumia libumu? Eh? Unataka unitumie libumu? Mimi nilijua mpenzi wangu unataka urudi tena mjini, utasema basi nitakutumia hata hela. Yaani unataka unitumie libumu. Hilo libumu mimi nalifanyia kazi gani? Eh? Libumu mimi unataka unitumie libumu. Ha, hilo libumu mimi nalifanyia kazi gani?
Shida yako wewe unanisiza kunibishia, sio kunielewa. Bumu ni mkopo wa wanachuo.
Sasa mimi nataka hela, sitaki libumu. Mimi nataka ukienda.
Sasa hela hiyo ndo tunaita bumu. Hiyo hela ambayo unaiongelea ndio tunaita bumu sisi kule. Ndio utakutumia wewe robo tatu au robo ili uandae mazingira ya hapa kijijini kwamba siku nyingine nikija at least tufikie hata kwetu.
Sasa wewe sasa. Yaani wewe sasa ndio ushakuwa mjini. Hapo unaletea ujanja ujanja. Toka mimi nizaliwe nitoke tumboni kwa mamangu nijue dunia. Sijawahi kusikia yale naitwa bumu. Sijawahi kusikia yale naitwa libumu. Eh? Unaletea tu ujanja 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 ujanja. Wewe niambia habari za kunitumia hela, usiniambie habari za kunitumia libumu.
Hapa tutaibishana huko mjini.
Kwa hiyo mimi nimekuwa mjinga.
Mimi sijamaanisha
Eh? Mimi nimekuwa mjinga, ina maana mimi mshamba, mimi nakwambia ukweli, wewe unaniona mimi nitakuaibisha. Kwa hiyo mimi siku hizi nakuwa nakuaibisha wewe.
hapana, mimi sijamaanisha wewe mjinga.